Bwana Yesu nakushukuru, ninasema asante Bwana kwa majira na wakati Bwana, nalimidi jina lako na kutukuza Muumba mbingu na nchi. Na ametoka neno lako mtumishi wako Mungu akalinena neno lako la uzima, akaambia watu wako apate kulielewa na kulifahamu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba nikiomba na kushukuru, amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Masika, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini ongeleni kwa biashara. Wale ambao mnafanya biashara, Mungu awabariki sana. Na baada ya kipindi hiki cha neno kwa ufupi, tutapata nafasi pia ya kuomba kwa ajili ya biashara zenu mahali hapa, ili Mungu aweze kuwabariki, na zaidi ya yote Mungu akazidi kuzipandisha biashara zenu. Basi kama mtumishi wa Mungu alivyoweza kupata kututambulisha, tunatokea kanisa Neno la Kristo Msambu shule kituo kidogo cha polisi, na kusalimu tena kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Mtu wa Masika, leo tumekuja kwa ajili ya kukushirikisha habari za neno la Mungu, neno la Mungu lisilogoshiwa, neno la Mungu la kweli kabisa, neno la Mungu lililobeba uweza, neno la Mungu lililobeba mamlaka, neno la Mungu ambalo Bwana Yesu anasema kwamba hilo ndio neno ambalo linaweza kutuokoa. Na tumekuletea habari njema. Injili ni habari njema. Injili ni kuhubiri watu kwa maana ya kutengeneza njia zao, kwa maana anakuja Bwana mkubwa, anakuja Bwana Yesu. Ni majira ya kutengeneza maisha yako, ni majira ya kukimbia dhambi, ni majira ya kutubu, ni majira ya kumkiri Yesu Kristo aliye hai. Yesu alikuja kutuokoa. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hata sasa Bwana anatupenda ulimwengu, na ndio maana tumekuletea habari njema, habari ya masamaha ya dhambi, habari ya kutengeneza, habari ya kumkubali Bwana Yesu. Anakuja, Biblia inasema atakuja kumlipa kila mmoja ujira wake. Haleluya, mtu wa Morogoro, atakuja kumlipa kila mmoja ujira wake. Na ndio maana tuko mahali hapa tunakueleza kwa habari ya kutengeneza, kwa habari ya kutokung'ang'ania dini yako, kutokung'ang'ania dhehebu lako, na umkiri Yesu Kristo. Yesu anaweza kukusaidia, haijalishi una kifungo cha aina gani, haijalishi kuna dhambi aina gani imekusumbua, lakini unapomwitikia leo ni wito wa kumkubali Yesu. Unapokubali, unapoiacha dhambi, Bwana Yesu anakutengeneza tena. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 10, Warumi 10, tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumekuletea habari njema msikilizaji, mtu ambaye uko mahali hapa, tunaenda kusoma Warumi sura ya 10. Nisikilize kwa makini. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini maishani mwako ya kuwa na kuamini kuwa na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Na sisi tumekuletea habari ya wokovu. Haleluya msikilizaji, haleluya mtu wa Masika, tumekuletea Injili. Injili ni neno la Mungu, kwa maana ya kuokoka, kwa maana ya kutubu, kwa maana ya kuacha dhambi ili usamehewe. Bwana Yesu alikuja ili tusamehewe. Bwana Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele. Bwana Yesu alikuja ili tutengeneze maisha yetu. Yesu alikuja ili atuokoe. Yesu alikuja ili abadilishe maisha yetu. Yesu alikuja kututoa na dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi na kutenga na Mungu. Dhambi haikufanyi usiujibiwe tena na Mungu. Na ndio maana tumekuletea habari njema. Injili ni habari njema. Injili ni kubadilika. Injili ni kuacha dhambi. Injili ni kukaa mbali na zinaa, kukaa mbali na uchawi, kukaa mbali na uganga. Tumekuletea habari njema msikilizaji ulioko mahali hapa. Tumekuletea habari njema za Mungu, habari za kumkimbilia Bwana Yesu ili maisha yako yasamehewe, ili uwe na uzima wa milele, ili biashara yako iendelee, Bwana aingie katikati yako. Ni kumkiri Bwana Yesu na kukubali kuacha dhambi. Haleluya! Biblia inasema katika Waebrania 9:27, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna mtu anaweza kutengeneza maisha yake baada ya kifo. Hayuko mtu ambaye anaweza akasema habadilike baada ya kifo.
Waombee baada ya kufa. Hakuna sala ya wafu, hakuna dua inayopokelewa ukisha kufa, hakuna sala inayopokelewa baada ya kufa. Wakati ukiwa hai ndio wakati wa kumkiri Bwana Yesu, ndio wakati wa kumkubali Bwana Yesu, ndio wakati wa kuokoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Morogoro, habari za kumkubali Bwana Yesu, habari ya kutoing'ang'ania dini, habari ya kutong'ang'ania mila na desturi, habari ya kumpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu anakuhitaji mtu wa Morogoro. Bwana Yesu anahitaji maisha yako. Bwana Yesu anahitaji uokoke, uchukue hatua, umkiri yeye na ukubali kwamba yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndio maana tumepata ujasiri wa kusimama mahali hapa kukueleza habari zake, kukueleza kwamba tengeneza, anakuja Bwana Yesu, anakuja kuwachukua walio wake. Muda umeshakwisha, hakuna tena. Ukishakufa huwezi kutengeneza tena maisha yako, huwezi kuokoka tena ukishakufa. Chukua hatua ukiwa hai, chukua hatua ukiwa mzima, chukua hatua sasa hivi, mkubali Bwana Yesu, mkiri Bwana Yesu. Haleluya! Nazungumza na watu mahali hapa, waelewe Bwana Yesu hakuleta dini. Bwana alileta wokovu, Bwana alileta uzima milele, Bwana alileta watu wabadilike, watu wakimbie, watu wakae mbali na dhambi. Alafu Bwana kufinyange upya, Bwana kusaidie upya, Bwana kusaidie kwenye hiyo dhambi, Bwana kusaidie kwenye huko ukiongozwa, Bwana kutoe mbali. Unasumbuka na uasherati, unasumbuka na uchawi, unasumbuka na uganga. Ni wakati wa kumkiri Bwana Yesu, ni wakati wa kumsogelea Bwana Yesu, ni wakati wa kumwambia Bwana Yesu akusaidie maisha yako usaidike. Mtu wa Morogoro, nazungumza na watu mahali hapa, watu wa Morogoro, wakati wa kutengeneza, wakati wa kukimbia dhambi, wakati wa kuiacha dhambi. Kimbia, using'ang'anie kwenye dini, kimbia, using'ang'anie kwenye dhehebu, kimbia, using'ang'anie kwenye mila, kimbia. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji. Wakati wa matengenezo, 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 wakati wa matengenezo ndio huu. Haleluya, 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 haleluya! Wakati wa matengenezo, anakuja mfalme wa falme, anakuja kumlipa kila mmoja ujira wake. You must repent because Jesus Christ is coming again. He's coming again to take all people and not about sinners. You must repent, my friends. You must repent, my friends. Lazima utubu tengeneze. Jesus Christ is coming again to take holy people and not about sinners. You must repent now. You must repent now. You must repent now. The King of Glory is coming again. The King of Glory is coming again. The King of Glory is coming again to take holy people. Nisamee, nazungumza kwa lugha mbili, naona kuna mataifa mawili, lazima na wenyewe wahubiriwe, waambiwe habari za Yesu, na ndio maana natumia Kiingereza na Kiswahili. There are two nations here, and then I preach the Holy Gospel. I preach the Holy Gospel. Nahubiria watu pia, nahubiria watu wengine. Haleluya! Nazungumza na watu mahali hapa. Yesu anakuja, mfalme anakuja, aliye hai anakuja, Bwana wa utukufu anakuja. Nazungumza na watu mnaopita mahali hapa. Yesu anakuja, muda umeisha. Yesu anakuja, muda umeisha. Nazungumza na watu mahali hapa, wafahamu Yesu anakuja, mfalme anakuja. Umeng'ang'ania dini, umeng'ang'ania udhehebu, dini haijakusaidia. Una magonjwa umerithi kwa wazazi, dini haijakusaidia. Kubali Bwana Yesu akusaidie. Mkubali Bwana Yesu akusaidie. Toka ulipokuwa kwenye dini hujawahi kufunguliwa, umekuwa mtu wa matatizo. Okoka, okoka, okoka! Yesu anakupenda. Okoka, chukua hatua, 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 chukua hatua. Anakuja. Haleluya, haleluya! Wangapi wako hapa wanahitaji kuokoka? Wangapi wako hapa wanahitaji kuokoka? Yuko rafiki hapa anataka kuokoka. Haleluya, karibu hapa. Wangapi wanahitaji kuokoka? Tunakuhubiria habari njema, habari za msamaha ya dhambi, habari ya kumkiri Yesu. Dini haijakusaidia. Mkubali Bwana Yesu, mfalme wa utukufu, Mungu wa miungu, aliyejaa nguvu. Okoka Uje kanisani upokee magari wala watoto. Hatuna kiwanda cha magari wala watoto. Tumekuletea habari njema, habari ya kuokoka. Haleluya. Ninakuja mbele zako. Sema ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Sema mimi ni mwenye dhambi. Nahitaji kuokoka leo. Bwana Yesu, nisaidie.
Bwana Yesu, Bwana Yesu nisaidie. Kuanzia
Niwe mtoto wako.
Mtoto wako. Futa mabaya nilichofanya kuanzia sasa hivi, Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya mtumishi wako, ninaomba ukamlinde, ukamfiche kila nguvu ya dhambi na kiu, ukakauke kimya. Bwana, ukamlinde kuanzia sasa, akawe ni mali yako kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kupenda ugoro, nguvu ya kupenda ulevi, ikamwachie kwa jina la Yesu, ikamwachie kwa jina la Yesu, ikamwachie kwa jina la Yesu, ikamwachie kwa jina la Yesu. Asante kwa kumwokoa kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Makofi kwa Bwana Yesu. Lete na kausha kwa damu ya Yesu. Nasema mamlaka, naalika nguvu na uweza na mamlaka kuanzia sasa yakatamalaki mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen. Kama kuna wagonjwa mnaweza mkapita mbele, tunaomba na kwa ajili ya wagonjwa. Kama kuna mtu ni mgonjwa hapa, unataka upone, ni mgonjwa, chukua hatua. Kama unaumwa, chukua hatua. Tunaomba pia kwa ajili ya wagonjwa. Haleluya, haleluya. Wagonjwa kama anaumwa.